Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu mezani tunaye wakili msomi Boniface Mwabukusi na rais wa TLS. Yeye ameibuka na kuzungumza mambo makubwa na mazito sana, huku akimpongeza Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye siku ya leo ameitisha waandishi wa habari pamoja na wahariri kwa ajili ya kuzungumza nao, na kisha ametangaza nia yake ya dhati kabisa kwamba anakwenda kugombea nafasi ya uwenyekiti ndani ya chama cha Chadema Taifa. Sasa tutamsikiliza wakili msomi Boniface Mwabukusi akizungumza mambo kuntu kabisa, mambo mazito, huku akimpongeza Tundu Antipas Lissu kwa maamuzi aliyoyachukua ya kugombea nafasi ya uwenyekiti ndani ya chama cha Chadema Taifa. Hebu msikilize hapa wakili msomi kwa umakini wa hali ya juu Boniface Mwabukusi akizungumza. Sikiliza mpaka mwisho, kisha weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Kuna udikteta wa wengi dhidi ya wachache walio sahihi. Kuna udikteta wa wengi dhidi ya wachache walio sahihi na wa wachache dhidi ya wengi walio sahihi. Chama kisichokuwa na dola msingi wake mkubwa ni watu, na katika kila jamii ya mahali kwa wakati fulani kunakuwa na watu thabiti wenye haiba na mvuto kupitia matendo yao mbalimbali yaliyopima na kuthibitisha uwezo wao. Katika mazingira haya, kinachokiuza na kukinadi chama katika siasa za kitaifa na siasa mahalia ni weledi na haiba ya watu hao. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, licha ya kurithi miundombinu thabiti ya kimtandao ya TAA, yaani TAA, wakati wote alizingatia kufanya mikakati jumuishi na kushirikisha watu wenye haiba katika siasa mahalia kama msingi wa egamo la TANU kupata ukubalifu. Chama chochote kisicho na dola kinachoamini kinaweza kuwa na top down unilateral decision kinyume cha matarajio ya jamii ni kujilisha upepo, hasa kwenye jamii iliyoerevuka. Kuvuruga hoja, propaganda, kubeza, kutishia, kutukana na kupaka matope watu ni kupoteza mwelekeo. Hakuna mtu yeyote anayeweza kujidai alfa na omega wa siasa. Kila mtu ana eneo lake alilolijenga, kuliendesha na kuligharamia kwa jasho lake, na eneo hilo linapounganishwa na mengine ndipo huzaa mtandao wa chama husika. Hakuna chama chenye hatimiliki ya fikra na utashi wa mtu au jamii. Chama timamu husikiliza matakwa na maoni ya jamii. Hukumu ya maamuzi ya kiburi na ujivuni iko kwenye jamii. Majuto ni mjukuu. Chama imara hujengwa na watu thabiti na wenye haiba ya uongozi kwenye jamii husika. Huyo ni wakili msomi Boniface Mwabukusi akiyazungumza hayo, ikiwa ni sehemu yake ya tafakuri ya rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, yaani Tanganyika Law Society TLS, Tanganyika Law Society. Kwa upande mwingine, wakili msomi Boniface Mwabukusi ameposti kipande cha Tundu Antipas Lissu akiwa anazungumza kwamba Lissu atangaza kugombea wenyekiti Chadema Taifa. Amekiposti baada ya Tundu Lissu kuwa ametangaza nia yake adhimu kabisa ya kwenda kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya chama cha Chadema Taifa. Baada ya wakili msomi Boniface Mwabukusi kuwa ameposti kipande hicho, ameandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: Tunahitaji wanasheria wengi zaidi waliothabiti kushiriki katika michakato ya kisiasa ndani ya vyama vyao na wakati ukifika nje ya vyama vyao. Kuwa na ushindani wa haki ndani ya vyama vya siasa ni njia ya kuheshimu michakato ya kidemokrasia nje ya vyama. All the best Tundu Antipas Lissu, you worth, deserve and earn it. Hayo yamekuwa ni maneno ya wakili msomi Boniface Mwabukusi ikiwa kama sehemu ya pongezi kwa Tundu Antipas Lissu baada ya Tundu Antipas Lissu kuibuka na kutangaza rasmi kwamba anakwenda kugombea nafasi ya uwenyekiti ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nafahamu ya kwamba nafasi hiyo ya uwenyekiti ndani ya chama hicho imeweza kutengeneza minong'ono pamoja na mijadala mizito katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku watu wengi wakionesha ama makada wa chama cha Chadema pamoja na baadhi ya viongozi kwamba Tundu Antipas Lissu anafaa kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema. Lakini pia kwa upande mwingine, wakili msomi Boniface Mwabukusi anasema uwakili ni kazi takatifu, inahitaji kuheshimiana, kuheshimu mahakama, wateja wetu na wale wote wanaozihitaji huduma zetu. Uwakili sio kulenga kujipatia faida binafsi tu, tunahitaji kuwahudumia wananchi wasiokuwa na uwezo kufikia huduma zetu katika hali ya kawaida na kuwasemea wasiokuwa na sauti. Pia tumewakumbusha mawakili wapya kukemea ukiukwaji wa sheria nchini bila hofu na kuwa tayari kulipa gharama na kuhakikisha uweledi katika utoaji wa huduma zao kwa wananchi. Hayo ndio ambayo ameyazungumza wakili msomi Boniface Mwabukusi siku ya leo, ambapo ni baada ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema sasa Tundu Antipas Lissu kujitokeza na kutangaza ya kwamba sasa ni rasmi anakwenda kugombea nafasi ya uwenyekiti ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Unafahamu ya kwamba nafasi hiyo imeweza kutengeneza mijadala mizito sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, nafasi hiyo ya uwenyekiti, huku kila mmoja akizungumza la kwake. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo na haya ndio ambayo yanaendelea kwa sasa nchini Tanzania. Kuhusiana na habari hii tuliyokusogezea, wewe ni yapi maoni yako ama ni upi mtazamo wako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Niendelee kuwakumbusha na kuwasihi nyote, endeleeni kusubscribe na kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Tukutane tena wakati mwingine.